Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, walhamdulillahi alladhi sharafa qadra sayyidina Muhammadin ar-rasul al-karim wa khassahu wa faddalahu bis-salati alayhi wa amarna bidhalika fil Qur'anil hakim. ولقد بدأ هو سبحانه وتعالى بالصلاة على رسوله صلى الله عليه وسلم وثنى بملائكته فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، hakika tuko katika kawanda la kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kawaida mahala kama hapa, baada ya kumaliza sifa za qasaid na nyinginezo, kunatakikana asimame mtu ambaye anamjua vizuri Mtume amweleze. Lakini asafan wa ajaban, ambaye amesimama mbele yenu leo ni mtu ambaye hastahiki, lakini kwa kufuata amri za mashuyukh na walimu zangu nimesimama mbele yenu insha Allah kutabaruk na kile ambacho kwamba nataka kuwaelezea. Ayuha alhadirun ala'izza, i'lamu anna as-salata ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min afdali alqurbati allati yataqarrabu biha al'abdu ila Allah azza wa jalla. Eleweni kwamba kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mtu awe karibu zaidi na Mola Subhanahu wa Ta'ala kulikoni mambo mengine. Na ndio maana leo ukakuta watu wametoka Mamba'ur Rawi, wametoka Msambweni, wametoka walikotoka kuja hapa kukusanyika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa wako watu ambao kwamba wanalipinga hili, na ndio maana mmoja akaja na suala lake akiuliza, hal kana fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ihtifalu bimaulidi nabii? Nyinyi ndiyo mnakusanyika, lakini je, katika zama za Mtume mambo kama haya yalikuweko? Na kabla hatujalijibu suala hili, ni kwamba ni lazima watu waelewe ni nini maana mikusanyiko kama hii. Alihtifalu bimaulidi nabawi sharif innama huwa ijtima'u nnasi farahan biwujudi rahmatin lilalamin wa huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapokusanyika hapa hatukusanyiki kwa sababu nyingine, bali tunakusanyika kwa ajili ya kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaikusanyikia, tunaifurahikia rehma. Na rehma hii ndugu zangu wa Kiislamu imetajwa katika Qur'an. Mola asema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kisha Mtume mwenyewe akatafsiri akasema, innama ana rahmatun muhda, hakika yangu mimi mtume wenu ni rehma yenye kuongoza, nifuateni mimi. Kisha Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akasema, inna Allaha ja'ala Muhammadan rahmatan lilalamin, ay arsalahu rahmatan lahum kullihim, faman qabila hadhihi arrahma wa shakara hadhihi an-ni'ma sa'uda fi dunya wal akhirah, wa man raddaha wa jahadaha khasira fi dunya wal akhirah wal iyadhu billah. Atakaye ikubali rehma hii hakika atakuwa amepata saada mbele ya Allah duniani na akhira, lakini atakayepinga na kuikataa basi hakika itakuwa amekula hasara katika ulimwengu na akhira pia. Kisha jawabu la aliyeuliza tunamwambia, amma ihtifalu bimaulidi nabii fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kana dhalika maujuda, hilo lilikuwepo katika zama za Mtume. Walakin lam yusammu dhalika bismi almaulid kama nahnu sammauna bismi almaulid. Wao tofauti yetu na wao ni kwamba wao hawajaliita kwa jina la maulid, Lakini kama ni twari walilipiga, kama ni kula walikula, kama ni mkusanyiko kama hii walikaa, lakini hawakuita maulid. Sasa sisi mnatulaumu kwa sababu ya kuita maulid. Sasa dalili ya hili ni kwamba aliipokea au aliandika Ibn Kathiri katika kitabu chake cha Al-Bidayatu wan Nihaya katika juzuu ya pili ukaratasi wa 409 na mpaka ukaratasi wa 410 akieleza kisa cha Sawad ibn Qarib. Sawad ibn Qarib siku moja alisema maneno haya: faaqbaltu fantahaitu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'arada alayya al-islam fa aslamtu. Siku moja nilienda kwa mtume akanilingania Uislamu nikaslimu. Kisha baada ya kuslimu, fa akhbartuhu al-khabar, nikampa habari ambayo ilinitokea mimi. Basi mtume baada ya kumpa habari ile akanambia, ya Sawad, idha ijtamaa almuslimuna fa akhbirhum, wakikusanyika Waislamu hebu nao wape habari. Asema Sawad, falamma ijtamaa almuslimuna qumtu faqult, wakati Waislamu walipokusanyika nilisimama mbele yao kama hivi ambavyo mimi nimesimama mbele yenu. Kisha akaanza kusema, atani najiyun ba'da hadin wa raqdatin walam yaku fima qad balawtu bikadhibi thalatha layalin qawluhu kulla laylatin ataka rasulun min Lu'ay ibn Ghalibi wa a'lamu anna Allaha la rabba ghayrahu wa annaka ma'munun ala kulli ghaibi wa annaka adna al-mursalina wasilatan ila Allah ya ibn al-akramin al-atayib famurna bima ya'tika ya khayra al-mursal wa in kana qad jaa shaybu adh-dhawaibi. Mtume haijamtosha maneno haya, akamwambia ya Sawad, sir fi qaumika wa qul fihim hadha ash-shi'r, nenda kwa watu wako ueleze haya mashairi. Bado mimi sijaridhika, nenda kwa watu wako ueleze haya mashairi. Hapa mtume anamwamrisha Sawadi na aende akamsifu. Sasa yeye aliamrishwa, sisi hatujasubiri kuamrishwa kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaa fi sahihain, kisha imekuja katika sahihi mbili Bukhari na Muslim kwamba kana rasulu yadha'u li Hassana mimbaran fil masjid yaqumu alayhi qa'iman yudafi'u au yufakhiru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa mtume akimwekea Hassan bin Thabit mimbari haswa, anamwambia bwana, panda katika mimbari kisha nisifu. Basi Hassan bin Thabit anamsifu, kisha mtume anasema inna Allaha yuayidu Hassan ibn Thabit biruhil Qudus, Mwenyezi Mungu amtilie nguvu huyu Hassani kwa sababu ya kunisifu mimi. Tumsalieni bwana mtume. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya maneno lazima tuyangalie vizuri. Al-Imamu Ahmad al-Qastalani asema katika kitabu chake cha Mawahibil Ladunniya bil Manhil Muhammadiyya kwamba huyu mtume lau tutatawasali naye ana mambo ambayo ni khas kwa ajili yake peke yake. Asema wa mimma khus wa mimma wa min khawasihi wa huwa mimma jurriba min khawasihi annahu amanun fi dhalika al'am. Miongoni mwa mambo ambayo ni mujarabu kwa mtume, katika watu wote walizaliwa, fujo likapatikana, amani ikapatikana. Lakini katika khawasi za mtume ni kwamba mwaka mzima aliozaliwa yeye hakuna fujo lilitokea. Wanafunzi wenzangu, si tumesoma katika sera kwamba Mwenyezi Mungu aliliangamiza jeshi la nani? La Abraha, si ndio? Kwa sababu ya kukirimu nini? Mazazi ya nani? Ya mtume. Mwaka ule mzima hakuwa na fujo, hakukuwa na fujo katika mwaka ule mzima. Kisha asema wabushra ajilatun binaili albughyati walmaram, yoyote anayetaka mambo yake yawe kwa wepesi zaidi, basi atawasali na mtume. Achana mambo mengine mengine. Hebu ukitaka leo unapopoteza kitu ukamswalia mtume mara tatu, wallahi utakiona mara tatu tu kwa imani na yakini kweli kweli. Huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitawatolea pia kisa cha Ka'b ibn Zuhairi kuonesha kwamba hili jambo la kutawassal na kumsifu mtume ni jambo zuri na ni jambo muhimu sana. Siku moja Ka'b ibn Zuhair radhiyallahu anhu wa ardahu Huyu bwana aeleza maneno yake mwenyewe. Na huyu Ka'b ibn Zuhairi ni mtoto wa Zuhair ibn Abi Sulma. Huyu Zuhair ibn Abi Sulma alikuwa ni miongoni mwa washairi wakubwa. Basi alikuwa akimzuia huyu Ka'b ibn Zuhair asiimbe mashairi, lakini alikuwa anataka ajishughulishe na kazi nyingine. Lakini Ka'b jambo lilomkaa katika moyo wake ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mashairi. Pamoja na haya yote, lakini Ka'b kabla ya Uislamu wake alikuwa ni adui mkubwa sana wa Uislamu. Hatta ahdara ar-rasulu dama, mpaka Mtume akasema huyu Ka'b popote atakapopatikana afanye nini? Auliwe. Alikuwa ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja wakati Mtume amekaa, akaja Ka'b bin Zuhair. Namalizia jamani, insha Allah kisa hichi. Alipokuja Ka'b ibn Zuhair akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa Ka'b akizani kwamba Mtume hamjui Ka'b, akamwambia Rasulullah, inna Ka'b ibn Zuhairi jaaka liyasta'mina minka fahal anta qabilun minhu in ana ji'tu bih. Amwambia Mtume, huyu Ka'b ambaye umesema akipatikana auliwe, lau nitakuja naye mimi nimpatie amani kwako wewe usimuue tena, utamkubalia? Mtume kashamjua ndo huyu Ka'b ibn Zuhair. Mtume ambia ndiyo, nitamkubalia. Basi Ka'b akasema faha ana Ka'b ibn Zuhair, Ka'b ibn Zuhair mwenyewe ndio mimi. Hapo Ka'b ibn Zuhair akasimama na kumsifu Mtume kwa ukarimu wake, akamwambia banat suadu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu wama suadu ghadata albaini idh rahalu illa aghunnu ghudhaidha at-tarfi makhulu wa inna ar-rasula lanurun yustadha'u bih muhannadun min suyufi al-hindi maslulu. Hapo akamwambia ya Ka'b, usiseme suyufi al-hindi, sema suyufi llah. Ka'b akaregea maneno yake akasema muhannadun min suyufi llahi maslulu. Mtume akasimama baada ya kusikia maneno haya, akasimama faahda burdatahu sharifa, akampa kilemba chake kitukufu, tashrifan wa ta'dhiman wa ridhan wa qubulan li'udhri, kwa sababu ya kumkirimu na kumkubalia ule udhuru wake kwamba yeye alikuwa adui yake, akamsamehe, akamsifu maneno haya. Mtume akampa adui yake nini? Kishali. Sasa je, sisi ambao sisi twamsifu Mtume si maadui zake? Angekuwepo leo ingetupa nini?
Msalieni Bwana Mtume.
Hebu haya tumsifuni, haya wetu amini, tumsifuni, haya wetu amini, ayazuiliki nyoyoni mapenzi yake amini, hayazuiliki nyoyoni. Walimu zangu hawa watu watatulaumu bure, watatulaumu bure. Sisi hatuwezi kuacha kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtatulaumu bure inshallah. Kwa kumalizia, huyu shekhe wao Ibn Taymiyyah, kwa kumalizia amesema kwamba watu watakapokusanyika wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nia nzuri watapata malipo. Hivi kweli sisi tuna nia mbaya? Huyu ni Shekhe Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Wa ila huna unhi wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.